Mmeshapata hapo.
Luke 23, that verse 32.
Luka 24 mstari wa 33.
I will read it in Jesus' name.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Two other men, both criminals,
Watu wengine wawili, wote walikuwa wezi,
were also led out to him to be executed.
bado walipelekwa naye kwenda kuhukumiwa.
When they came to the place called the Skull,
Walipofika kwenye sehemu ya fuvu la kichwa,
they crucified him there,
walimsulubisha hapo
along with the criminals, one of his right
pamoja na wale wezi, mmoja upande wake kuume na mwingine upande wa kushoto.
and the other one on his left. Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing."
Yesu akasema, Baba, wasamehe, maana hawajui walitendalo.
And they divided up his cloth by casting lots.
Na wakagawa mavazi yake kwa kura.
The people stood watching,
Watu walisimama wakiona,
and rulers even sneered at him.
na hata wakuu wakiwa wanamtemea mate, wakasema, aliokoa wengine, mwache ajiokoe mwenyewe,
They said, "He saved others. Let him save himself, if God Messiah, the chosen one."
kama yeye ndio Mesia alichaguliwa.
The soldiers also came up and mocked him.
Na wale wa maskari walikuja na wenyewe wakamzomea,
They offered him wine vinegar
wakampa
and said, "If you are the king of the Jews, save yourself."
na wakasema, kama wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe.
There was a written notice above him,
Kwa kuna maneno yameandikwa juu yake
which reads, "This is the king of the Jews."
wakisema, huyu ndiye mfalme wa Yuda.
One of the criminals who hung there hollered insults at him.
Mmoja wa wale wezi alimtukana
"Aren't you the Messiah?
akamwambia, wewe sio Mesia,
Save yourself and us."
jiokoe mwenyewe na sisi pia.
But the other criminal rebuked him.
Lakini yule mwizi mwingine alimkataza akasema, wewe umuogope Mungu?
"Don't you fear God?" He said, "Since you're under the same sentence,
Akasema, maana kama wewe umehukumiwa kwenye amri hiyo hiyo, sisi tunahukumiwa,
we are punished justly, for we are getting what our deeds deserve.
tumehukumiwa sawa kwa sababu tunastahili hivyo.
But this man has done nothing wrong."
Lakini huyu mtu hajafanya chochote kile ambacho ni kibaya.
Then he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom."
Na akasema, Yesu, nikumbuke mimi kwenye ufalme wako.
And Jesus answered him, "Truly I tell you today, you will be with me in paradise."
Na Yesu akamjibu, hakika ninakwambia leo utakuwa nami kwenye paradiso.
That is what Jesus said.
Hiko ndio Yesu alichomwambia.
You are looking at two people
Unawaangalia hawa watu wawili
in the same situation, but with different perspectives.
kwenye hali hiyo hiyo moja, lakini kila mmoja ana mtazamo tofauti.
As Jesus is going to be crucified, one man is standing at the right-hand side, another man is standing at the left-hand side.
Yesu alipokuwa anaenda kuhukumiwa, mtu amekaa upande wa kulia, mwingine mkono wake kushoto.
Both were thieves.
Wote walikuwa ni wezi, wote walistahili ile adhabu,
Both were doomed to punishment. But both of them had different perspectives while going through the same challenge.
lakini wote wawili walikuwa na mtazamo tofauti walipokuwa wanapitia changamoto hiyo hiyo moja.
Meaning that we can all be going through the same things.
Hiyo inamaanisha kwamba tunaweza wote tukawa tunapitia changamoto moja, tunaweza tukawa tunapitia matatizo yale yale, lakini mtazamo wetu, maono yetu na hali zetu, mtazamo wetu kupitia matatizo yale na ile changamoto ikatambua hii changamoto itatupeleka hadi wapi.
We can all be going through the same trouble. But our perspectives, our vision, our attitude towards that trouble and towards that challenge may determine where this challenge will take us. As I said before when my sister was testifying, we are born into trouble.
Kama nilivyokuwa nasema pale dadangu alipokuwa anashuhudia, tumezaliwa kwenye matatizo.
The Bible says man is born into trouble.
Biblia inasema mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya matatizo.
It doesn't matter you are a Christian.
Haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe sio Mkristo.
It doesn't matter you are not a Christian. But the wisdom of Solomon said man is born to trouble.
Lakini hekima ya Suleimani ilisema mwanadamu amezaliwa kwenye, na tunaishi maisha yetu yote
And we live our whole life trying to escape this trouble, trying to run from this trouble, trying to use our influences, trying to use our abilities, trying to use our authorities to escape this reality.
tukijitahidi kuepukana na haya matatizo, tukiyakimbia haya matatizo, tukijaribu kutumia jinsi tunavyoweza, kutumia uwezo wetu na tukitumia mamlaka yetu kuukimbia huu ukweli.
Meanwhile, this reality did not even escape Jesus himself.
Wakati huo ukweli huu haujamkimbia hata yule Yesu mwenyewe.
If you desire a crown,
Kama unatamani kupata taji,
you must also desire the cross.
Lakini pia lazima pia utende utakachopitia.
Because there is no crown if there is no cross.
Maana hakuna taji kama hakuna msalaba.
A wise man understands this.
Mtu mwenye hekima anaelewa hayo,
A man of God understands this.
na mtu wa Mungu anaelewa hilo.
That if I desire to be different, if I desire to come out of the other side winning, if I desire to find a new level in this life,
Kwamba kama ninatamani kuwa wa tofauti, kama ninatamani kutoka kwenye hii sehemu vizuri, kama natamani kutoka kupata mwanzo mpya kwenye hii sehemu, lazima pia nitamani kupitia njia zote zile ambazo zinahitajika ili kufikia lile taji.
I must also be willing to go through the necessary in order to attain the crown. And that brings us to our message of today.
Na hii inatuleta kwenye ujumbe wetu wa leo.
The cross is necessary for the crown.
Msalaba ni wa lazima kwa ajili ya taji.
Two men are on the cross along with Jesus.
Watu wawili wapo kwenye msalaba pamoja na Yesu.
Two men are going through the same thing as Jesus.
Watu wawili wanapitia jambo lile lile pamoja na Yesu.
Two men are experiencing the same thing as Jesus.
Watu wawili wanapitia kitu kile kile pamoja na Yesu.
But one is ending up being finished by that challenge.
Lakini mmoja ameishia kumaliza ile changamoto, lakini mwingine ameahidiwa paradiso mwisho ile changamoto.
And another one is being promised a paradise at the end of that challenge. What does that tell you as a Christian?
Hiyo inatufundisha nini kama Wakristo?
Because you're talking about the Lord Jesus.
Tunamwongelea Bwana Yesu Yesu Kristo.
You're talking about the King of Kings.
Tunamwongelea mfalme wa wafalme.
You're talking about the Lord that rose the dead from the ground.
Tunamwongelea Bwana ambaye amefufua wafu kutoka kwenye.
You're talking about the Lord that healed the sick.
Tunamwongelea Mungu ambaye ameponya wagonjwa.
You're talking about the Lord that fed the multitude.
Tunamwona Mungu ambaye ameweza kulisha maelfu.
And this Lord is on the cross.
Na huyu Bwana yupo kwenye msalaba.
Is on the situation.
Yupo kwenye hali fulani.
Is on the challenge with two other people.
Yupo kwenye changamoto na watu wawili.
And he could have saved them.
Na yeye angeweza kuokoa na angeweza kuwafungua.
And he could have delivered them. It only could take him away to say, come out of that cross.
Yeye angesema tutokeni kwenye msalaba na ungetoka kwenye msalaba.
And they could have come out of that cross. But Jesus did nothing.
Lakini Yesu hakufanya lolote.
Why?
Kwa sababu gani?
Why he didn't say to that man that said to me, Lord, remember me in your paradise?
Kwa nini kumwambia yule mtu ambaye alimwambia nikumbuke Bwana kwenye mji?
Why did he tell me, go back and live?
Kwa nini kumwambia nenda shuka chini na uishi?
Why did he tell him, come out of that cross?
Kwa nini kumwambia toka kwenye msalaba?
Why did he tell him, I spare you that pain?
Kwa nini kumwambia nimekuepushia hayo maumivu?
Jesus understood the cross is necessary for the crown.
Yesu alielewa msalaba ni lazima kwa ajili ya kupata taji.
And where Jesus wants you to go through that cross,
Na Yesu anapotaka kupitia kwenye hilo msalaba,
there is no amount of deliverance.
haijalishi utafunguliwa kwa kiasi gani, haijalishi utawekewa mikono mara ngapi, hakuna kiasi cha maombi kitakuwa kwenye huo msalaba.
There is no amount of hands being laid on you. There is no amount of prayer that will keep you from that cross. Because if that prayer will keep you from that cross,
Maana kama huo utakuwa kwenye msalaba, hayo maombi yatakuwa kwenye hiyo taji.
that prayer will keep you from that crown. And God wants you to have that crown.
Na Yesu anataka upate hilo taji.
He wants you to have that crown.
Yesu anataka upate hilo taji.
He wants you to have that paradise.
Anataka upate hiyo paradiso.
He wants you to see him on a different perspective.
Anataka wewe umuone kwa hali, kwa mtazamo tofauti.
He wants you to understand him and experience him in a new level.
Anataka umuelewe na uweze kupata hiyo ngazi mpya.
This is why he did not spare that man the cross, but he promised that man the paradise.
Ndio maana hakumwacha huyo mtu kwenye msalaba, lakini alimhakikishia huyo mtu paradiso.
Why?
Kwa nini?
Because the paradise is nothing, is nothing, is nothing compared to what God has in store for you.
Maana paradiso si kitu, sio kitu, sio kitu ukifananisha kwa kile Bwana alichokuwekea.
What you're going through right now in your life is nothing compared to the paradise that is waiting for you.
Unachopitia sasa hivi kwenye maisha yako huwezi kufananisha na kitu ambacho paradiso ambayo inakusubiria.
The cross that you're enduring today as a Christian
Msalaba ambao unaubeba leo kama Mkristo
is nothing compared to the crown that God has for you.
haufananishwi na taji lolote ambao Mungu amekuandalia.
But we have been told, once you're a Christian, there will be no cross.
Lakini sisi tumefundishwa, wewe utakapokuwa Mkristo hakutakuwa na msalaba, hakutakuwa na matatizo, hakutakuwa na hali tofauti, kwa sababu tu umemkubali Yesu.
There will be no challenge. There will be no situation. Simply because you have accepted Christ. But we are seeing in the scripture that Jesus himself did not spare himself.
Na tunaona hivyo tunaona kwenye maandiko Yesu mwenyewe
Nor did he spare the man at the right hand side from the cross.
yeye pia hata kumwepusha yule mtu ambaye mkono wa kulia, lakini alisema, aliamini kuna kitu zaidi ya msalaba.
But yet, he believed there's something beyond the cross. And if man will realize, and if man would wake up, they would embrace their cross like Jesus.
Na kama mwanadamu akitambua hilo, kama mtu akiamka, wakikumbatia ile misalaba kama Yesu, wakiandalia ile misalaba kama Yesu, wangefunga kwenye misalaba kama Yesu, ili ule muda utakapokuja ujue una kila silaha, una nguvu zote,
They will prepare for their cross like Jesus. They will fast for their cross like Jesus. So that when that time comes, you know you are fully equipped. You know you are full strengthened. And you know you'll be there waiting to see the Lord crowning you at the end of the road.
na unajua utakuwa hapo mahali hapo ukisubiria kumwona Mungu Mwisho wa msalaba wako.
But today, most of us, these crosses finds us unprepared.
Lakini leo wengi wetu misalaba hii inatukuta tujajiandaa.
You will stay at that job until you're fired
Utakaa kwenye hiyo kazi mpaka utakapofukuzwa kazi.
before you begin to go through your cross.
Hapo na hapo bado hujaanza kupitia msalaba wako.
You will stay in that one position until something comes and harm you
Utakaa kwenye hiyo nafasi moja hiyo hiyo mpaka utakaposubiria kitu kije kukuharibu.
before you go through your cross.
Hapo kabla hujapitia msalaba wako.
Not understanding that Jesus knew that for a man to experience crown, for a man to experience paradise of any area of their life, they must be willing to go through the hard way.
Bila kutambua kwamba Yesu alitambua hayo ili mwanadamu aweze kupata mataji, ili mwanadamu aweze kupata paradiso, kila kitu cha maisha yao lazima wawe tayari kupitia ile njia iliyo ngumu.
Because the hard way is the way of God.
Maana njia iliyo ngumu ndo njia ya Mungu.
The hard way is the way to see Jesus.
Njia ambayo ni ngumu ndio ile kumuona Yesu.
The hard way is the way to see the faithfulness of God.
Na njia ile ngumu ndio njia ya kuona uaminifu wa Mungu.
The Bible says the Israelites, they had a shorter route to the promised land that they could have used and taken fewer days to arrive there.
Biblia inasema Wanaisraeli walikuwa na njia fupi kwenda kwenye nchi ya ahadi ambao wangetumia na kupika kwa siku chache tu.
But God says they must go through the long way that took them 40 years.
Lakini Yesu akasema inabidi wapitie ile njia ndefu ambayo ilichukua miaka 40.
Not because God did not know about the short way, not God that did not have the shorter way, but the hard way and the long way is the way that God is building your character.
Sio kwamba Mungu alikuwa hajui kama kuna njia fupi au Mungu alikuwa na njia fupi, lakini aliwapitia kwenye njia ngumu na ambayo ni ndefu, na hiyo ndio njia ambayo Mungu anatengeneza tabia yako.
It's the way that God is building your faith.
Mungu anatengeneza imani yako.
It's the way that God is building your authority.
Na ndio njia Mungu anatengeneza mamlaka yako.
It's the way God is building your attitude.
Na ndio njia Mungu anatengeneza mtazamo wako, ili ile taji itakapokuja, ile paradiso itakapokuja, hautoipoteza.
So that when that crown comes, when that paradise comes, you will not lose it. No matter how God loves us,
Haijalishi Mungu anatupenda kiasi gani.
no matter how God spoils us, no matter how much we worship God, but He loves us so much that He will not spare us of the cross.
Haijalishi Mungu anatuwekea mambo mazuri kiasi gani. Haijalishi Mungu tunamwabudu Mungu kiasi gani, lakini anatupenda sana mpaka yuko tayari
He loves us so much that He will throw us into situations that we don't even know how to maneuver outside of them, that we don't even know how to rise out of them, so that we may go to Him and say, Abba, Baba, please help me.
kutupitisha kwenye msalaba. Anatupenda sana mpaka atatupeleka kwenye hali fulani ambayo hata hatujui jinsi ya kutoka kwenye hiyo njia. Hatujui hata jinsi ya kuinuka kwenye hizo njia. Ili tuende mbele na kusema, Baba, nisaidie.
Show me how to come out of this.
Nionyeshe jinsi ya kutoka kwenye sehemu.
Help me how to maneuver out of this.
Nionyeshe nitokeje hapa hapa.
And then you will know that the God of the desert
Hapo ndo utakapotambua kwamba Mungu ambaye yuko kwenye ile jangwa ni Mungu ambaye wa nchi ya ahadi.
is still the God of the promised land. Somebody say, the God of my desert
Mtu aseme mtu Mungu ambaye ni wa kwenye jangwa langu ni Mungu huyo huyo wa nchi ya ahadi.
is still the God of my promised land. Somebody say again, the God of my desert
Mtu aseme Mungu wa yule wa jangwa langu ndo Mungu huyo huyo wa nchi yangu ya ahadi.
is still the God of my promised land. But today, when you see a Christian going through his desert,
Lakini leo tunapoona mtu Mkristo anapitia kwenye jangwa, tunawacheka, tunawazomea, tunasemaje, unawezaje kumwabudu Mungu na bado ukapitia kwenye hili jangwa?
we laugh at him. We mock them. We say, how can you worship God like this and still go through a desert? How can you serve God like this and still be crucified?
Unawezaje kumtumikia Mungu na bado ukaendelea kuteswa?
What are you doing?
Unafanya nini wewe?
Don't you know that that desert is leading to the promised land?
Haujui kwamba hili jangwa ndio linipeleka kwenye nchi ya ahadi?
Don't you know that cross is necessary for that crown?
Je, haujui kwamba huli msalaba ni lazima nipate taji?
Don't you know that before the promises, there must be a path.
Haujui kabla ya nchi ya ahadi lazima kuwe kuna njia, lazima kuwe na sadaka, lazima kuwe na njia fulani,
There must be a sacrifice. There must be a journey. A journey that will humble you when you're there.
njia ambayo itakufanya wewe uwe mnyenyekevu, itatengeneza tabia yako utakapokuwa hapo,
A journey that will build your character when you're there. A journey that will help you look at other people with mercy.
ambayo itakufanya uangalie watu wengine kwa huruma,
A journey that will help you look at other people with forgiveness.
itakufanya uangalie wengine kwa msamaha,
A journey that will help you look at other people with compassion.
ambayo itakufanya uangalie wengine kwa upendo,
A journey that will make you a different rich person.
ambayo itakufanya mtu tajiri tofauti, itakufanya uwe superstar tofauti, itakufanya uwe mtu wa mafanikio tofauti, kwa sababu tu
A journey that will make you a different superstar. A journey that will make you a different successful person. Simply because you took the cross.
ulichukua ule msalaba.
Every one of you, as I'm sitting, I'm standing up, there's that voice that is telling you you need to take this cross.
Kila mmoja wenu ninaposimama mahali hapa, kuna sauti inakuambia lazima ubebe msalaba.
But you've been running from this cross for years.
Lakini umekuwa ukiukimbia msalaba kwa miaka.
You've been trying to avoid this cross for years.
Umekuwa ukijaribu kuepuka msalaba kwa miaka.
You've been trying to pray against the cross,
Umekuwa ukijaribu kuomba kinyume na huu msalaba kwa miaka,
which is contrary to what Jesus portrayed to us.
ambapo ni kinyume na kile ambacho Yesu alituonyesha.
Jesus knew about the cross.
Yesu alijua kuhusu msalaba.
Jesus prophesied about the cross.
Yesu alitoa unabii kujua msalaba.
Jesus prayed about the cross.
Yesu aliuombea ule msalaba.
The Bible says he prayed to the point he was even bleeding blood because of this cross.
Biblia inasema aliomba mpaka afike muda akaweza kutokwa damu.
Jesus prepared his disciples for the cross.
Yesu aliwaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya msalaba.
Jesus prepared his family for the cross.
Aliandaa familia yake kwa ajili ya msalaba.
And when it is time, even when his body was weak, he said, Father, not my will, but let it be your will.
Na ulipofika ule muda, hata mwili wake ulikuwa kwa dhaifu, alisema, Baba, sio mapenzi yangu, lakini kifanyike mapenzi yako.
He knew about it. He prepared about it.
Alijua kwa hiyo yote.
He fasted about it.
Alijiandaa kwa ajili ya hiyo. Alifunga kwa ajili ya hayo na akauchukua.
And he took it. And today, we are saying, King of Kings, we praise.
Na leo tunasema yeye ni mfalme wa wafalme, tunakutukuza.
Lord of Lords, be lifted.
Bwana mabwana, tunakuinua.
Son of God, it's only you. How could we have sung this if Jesus would have spent his entire life
Mtoto wa Mungu ni wewe peke yako. Tunawezaje kusema haya kama Yesu angeishi maisha yake yote akiukimbia ule msalaba?
running away from his cross? How would have been worshiping here if Jesus would have spent his entire life binding and praying against his cross?
Tungekuwa tunaabuduje kama Yesu angeishi maisha yake yote akiomba na kufunga kinyume na ule msalaba?
Just see Jesus in the name of the Lord.
Hebu mwangalie Yesu katika jina la Yesu.
Father, I don't want this cross.
Anasema siutaki msalaba, ninaufunga msalaba.
I bind this cross. I do not want to go to Nazareth.
Siutaki kwenda kwenye nchi ya Nazareti, sitaki kwenda kuteswa.
I do not want to be crucified. Just imagine that kind of prayer.
Hebu fikiria Yesu angeomba maombi kama hayo, mimi na wewe tungekuwa wapi siku ya leo?
Where could me and you be today?
Mliwa sana.
We tend to look at these people as the chosen ones.
Tunasema hao ndo waliochaguliwa, lakini hatujitambui
We do not understand. The chosen ones are in the desert right now.
wale ambao wamechaguliwa kwenye jangwa sasa hivi, wale ambao wamechaguliwa wanapitia njia ngumu sasa hivi, wapo kwenye magoti wanalia.
The chosen ones are now taking the hard way. The chosen ones are now in their knees crying. The chosen ones are now being mocked by people.
Waliochaguliwa sasa hivi wanazomewa, waliochaguliwa sasa hivi wanakataliwa na watu.
The chosen ones are now being rejected by people. The chosen ones are now being ignored.
Ambao wamechaguliwa sasa hivi watu wanaopotezea.
We tend to forget.
Na sisi tunasahau hapo, maana dunia yote
Because the whole world was thinking they're being blessed.
ilidhani tumebarikiwa,
But the Bible says the chosen ones were in the desert with Moses.
lakini Biblia inasema waliochaguliwa walikuwa kwa pamoja kwenye nchi ya jangwa na Musa, na Mungu alikuwa anaachilia wingu,
On the morning, the Lord will release a cloud of them. A cloud that will cover them from the sun.
wingu ambalo lilikuwa linawafunika na jua,
In the evening, the Lord will release a fire.
na jioni Mungu ataachilia moto ambao itawafanya wapate joto, na dunia yote inacheza na dunia yote inasherehekea.
A fire that will keep them warm. And the whole world is dancing. And the whole world is celebrating. Meanwhile, the chosen ones, they are in 40 years in the desert.
Wakati huo huo wale wateule walikaa miaka 40 wakiwa jangwani,
And nobody can believe their chosen ones.
na hakuna mtu yeyote anaweza kuamini kama wale ni wateule.
And nobody can recognize their chosen ones.
Hakuna mtu anaweza kuchagua kama wale ni wateule kwa sababu tu kwa kile unachokipitia sasa hivi.
Simply because by what they are passing through. Simply because by what they are passing through.
Ni kwa sababu tu ya kile ambacho unakipitia.
The world is looking at the Israelites and saying, look at you.
Biblia iliyoangalia Wanaisraeli na ikawaambia, hebu angalia,
Instead of taking a shorter route, you're taking a longer route.
badala ya kuchukua njia fupi mnachukua njia ndefu.
Look at you, you are camping 40 years in the desert.
Hebu jiangalieni, mmeishi miaka 40 mkiwa mko jangwani, hamna nyama, hamna vitu ambavyo tunavyoona sasa hivi, hamsherekei kama tunavyosherehekea, hamna mfalme, hamna chochote, na bado unasema mmeteuliwa.
What are you eating? You don't have meat. You don't have things that we have. You don't have celebrations that we have. You don't have a king. You don't have anything. And you say you are chosen by God. The whole world laughed at them.
Dunia nzima iliwacheka.
Why?
Kwa sababu gani?
Because we do not read the word of God.
Kwa sababu hatukusoma neno la Mungu.
We did not see Jesus how he took the cross.
Hatukumuona jinsi Mungu alivyochukua ule msalaba.
We did not see how Jesus, how he embraced the cross.
Hatukuona jinsi Mungu alivyokumbatia ule msalaba.
We did not see how Jesus, how he prepared for it.
Hatukuona jinsi Mungu alivyojiandaa kwa ajili ya msalaba.
And with faith in God, the Bible says he endured to the end.
Na inasema Bwana Yesu alivumilia mpaka mwisho.
As I'm standing here, every one of you desires a crown.
Ninaposimama hapa, baadhi wote ambao tuko mahali hapa tunatamani mataji.
If I bring mic to every one of you has a crown that they want to attain.
Nikiletea mtu aongee, maana mtu anasema na taji lake fulani analolitamani.
If I ask you, my sister, you say there is a crown that I want.
Nikimuuliza mtu anasema nina taji ninalolitaka.
Apart from the biggest crown that we have, which is the day, the eternal life with God, but we also have crowns in earth that we want.
Kama si taji lile kubwa ambao ni la kifo siku ya mwisho, lakini bado tuna mataji tunatamani hapa duniani.
Every one of us here has.
Kila mmoja wetu anatamani.
But our problem is we don't want the cross.
Lakini tatizo letu ni hatutaki msalaba.
And not wanting the cross is delaying your crown.
Na kutokutaka msalaba ni kujicheleweshea taji lako.
I want somebody says, not wanting the cross
Nataka mtu aseme kutokukubali taji langu msalaba ni kujicheleweshea taji langu.
is delaying my own crown. You want comfortability.
Unataka maisha uliyozoea tu.
You want to arrive at the promised land
Unataka ufike kwenye nchi ya ahadi
with comfortability.
na huku Maisha fulani ambayo unaona yako sawa.
You don't want to lose anything.
Hautaki kupoteza chochote.
You don't want to sacrifice anything.
Hautaki kujitoa chochote.
You don't want to be mocked.
Hautaki
You don't want to be left.
hutaki kuachwa.
You don't want to be rejected.
Hutaki kukataliwa.
You don't want to be forsaken.
Hautaki kufanyiwa uovu, lakini bado unataka kufika kwenye nchi ya ahadi.
But yet, you want to arrive at the promised land. I want you to look at your neighbor and say, how?
Nataka mwambie jirani yako unafikaje huko.
Just tell your neighbor how.
Mwambie jirani unafikaje, utafikaje?
Eh? Tell your neighbor, I know, neighbor, you have a crown.
Na mwambie jirani, jirani najua una taji fulani.
And I know you want to attain your crown.
Na najua unataka kuifikia hilo taji, lakini hutaki kuteseka jirani.
But neighbor, you don't want to suffer. You don't want to sacrifice.
Hutaki kujitoa jirani.
You don't want to be seen you have problems.
Hutaki kuonekana na matatizo.
Neighbor, how will you reach your crown?
Jirani, utafikaje nchi ya ahadi?
You don't want the long way.
Hautaki njia ndefu.
You don't want the isolated way.
Hautaki njia ambayo utatengwa.
You want to take everybody with you.
Unataka umchukue kila mmoja pamoja na wewe.
Some of you, God has been trying to separate you out of some people so that he may ask you to take this long way.
Baadhi yenu Mungu amejaribu kuwatenga na watu ili muweze kuchukua njia ndefu.
But you go to those people and say, hey, tell me what to do.
Lakini unaenda unafuata watu unawaambia, Mungu niambie.
And these people will tell you, stay here with us.
Mtu atakwambia amebaki na sisi hapa, na utashangaa kwa nini maisha yako hapo hapo ulipo.
And you wonder why your life is where you are. I've seen people.
Nimeona watu, nimesikiliza story.
I listen to story. Pastor, this is what I want.
Hiki ndio kile ninachotaka mchungaji.
Pastor, this is what is my dream.
Hii ndio ndoto yangu Bwana.
Pastor, this is what I see myself.
Hiki ndio kile ninachokijiona mimi nitakuwa nani.
But God will say, go to that Makuti.
Lakini Mungu anakuambia nenda kwenye ile makuti.
Me, I go and pray to Makuti.
Mtu anakuambia mimi niende kule nikasa kwenye makuti.
My dear, that promised land will find me in an church.
Hiyo anakuambia hiyo nchi ya jaji, hiyo nchi ya ahadi itanikuta huko mbele.
Don't want the cross,
Mtu hataki msalaba,
but we want the crown.
lakini tunataka taji.
One man is saying to Jesus,
Mtu mmoja alimwambia Yesu,
if you are truly Jesus,
kama wewe ni Yesu kweli,
why don't you save me and save yourself?
kwa nini usiniokoe na ujiokoe mwenyewe?
You know what was wrong with this sentence?
Unadhani huyu mtu alikosea wapi?
This man was speaking from his heart.
Huyu mtu alikuwa anaongea kutoka kwenye moyo wake.
He was saying what he was feeling.
Alikuwa anaongea kile ambacho anakisikia yeye.
He was saying what all of us would have said to Jesus.
Alikuwa anaongea kile ambacho sisi wote tungemwambia hivyo Yesu.
Somebody say, he was saying what all of us would have said to Jesus.
Alikuwa anaongea vile vyote ambavyo sisi wenyewe tungemwambia Yesu.
Imagine you are at the cross.
Wewe upo kwenye msalaba.
You are at the bottom of your challenge.
Upo chini chini kabisa changamoto yako.
And Jesus is there with you. What would you have said?
Yesu uko naye pale.
Lord, if you are truly Lord, please save us both.
Ungemwambiaje Yesu? Tungemwambia wewe kama wewe ni Mungu kweli na tuokoe.
We both have said like this man.
Wote tungesema kama huyu mwana.
Every time we read this Bible, we think, oh, we'll be the other man. No.
Tunadhani muda wote tunaposema tutakuwa ni yule mtu mwingine.
My God forgive you.
Mungu atusamee.
May God forgive you.
Mungu atusamee.
Every time we read this scripture, we see ourselves being the right man.
Kila wakati tunaposoma haya maandiko tunajiona sisi ni yule mtu ambaye amekaa upande wa kulia.
Everybody does not want to be the left man.
Mtu atakuwa upande wa kushoto.
But in reality, see yourself in prison.
Lakini katika ukweli tunapojiona kwenye vifungo, tunapojiona tumeambiwa tuna kifungo cha maisha na Yesu yuko pale, uko na yeye pale, na unajua unaenda kufa kesho, ungemwambia nini Yesu?
See yourself you've been sentenced to death by the government. And Jesus is there, being sentenced with you. And you all know you're going to die tomorrow. What would you have said to Jesus? Knowing that he has the power that he has.
Na ungejua kama ana nguvu hizo zote alizokuwa nazo.
Jesus, if you are truly Jesus, why don't you spare us our life and not us heaven?
Tungemwambia hivyo hivyo Yesu, kama ni Yesu kweli, kwa nini usiokoe maisha yetu?
We are all this left man.
Sisi ni huyu mtu ambaye kaa upande wa kushoto.
We are all this man.
Sisi wote ni mtu huyu huyu.
Because we don't want challenges.
Kwa sababu hatutaki changamoto, hatutaki misalaba.
We don't want the cross. The other man represented the natural man.
Mtu huyu mwingine alionyesha mtu wa kawaida, mtu wa asilia.
He represents the fleshly man.
Alionyesha mtu ambao wa mwanadamu.
He represents the majority of us.
Alituwekea sisi wote ambao tuko mahali hapa, ambao tunataka mataji lakini hatutaki msalaba.
That we want crown, but we don't want the cross. This is why he tempted Jesus and said, why don't you save us from this?
Ndio maana alimfanya Yesu, kwa nini usituokoe sisi kutoka na hili tatizo?
Why don't you keep us from this cross?
Kwa nini usituweke pembeni ya hili msalaba?
Why don't you prevent us from going through this cross?
Kwa nini usitutenge na msalaba?
Why don't you remove us from going through this challenge?
Kwa nini usituondoe kupitia hii changamoto?
While the other man looked at Jesus and said,
Wakati ule mtu mwingine alimwangalia Yesu na akasema,
you are not like us.
wewe sio kama sisi.
You are an innocent man.
Wewe ni mtu ambaye hana hatia.
At least this sickness that I'm going through,
Haya magonjwa yanayopitia,
I know I've done things to be here where I am.
najua nimefanya dhambi ili kupitia hapa nilipo.
At least this poverty that I'm going through, Jesus,
Au maskini naopitia sasa hivi,
I know I've spent my money on women to be where I am.
najua nimepoteza hela kwa wanawake ili kufikia hapa nilipo.
At least this pain that I'm going through,
Akasema hata haya maumivu nayopitia,
I know I've killed, steal, and destroyed.
najua nimeua, nimeharibu na kuua.
But you, Jesus, going through this with me,
Lakini wewe Yesu kupitia haya na mimi, wewe sio kama mimi.
you're not like me. You're not evil like me.
Wewe sio mwovu kama mimi.
You did not do what I've done.
Haujafanya kama yale niliyofanya mimi.
So whatever you are Doing, I don't understand.
Kwa hiyo unachofanya yote ambapo hapo ulipo, nguvu yote uliokuwa nayo, ninachotaka tu ni kwamba
Whatever power you have, all I want is sustain me and have me wherever you be.
univumilie na unikumbuke huko utakapokwenda.
And Jesus said,
Na Yesu akamwambia, leo usiku utakuwa nami paradiso.
tonight, you be with me in paradise. As people are standing
Wale watu walipokuwa wamesimama hapa chini wakiangalia wale kama wezi, mwizi mwingine pale
down here, looking at thieves, another thief is leaving the world and entering paradise
anaacha dunia na kuingia paradiso kwa neno la Yesu mwenye pale msalabani.
by the word of Jesus on the cross. Meaning that Jesus was still exercising his power even as he was being crucified.
Hiyo inamaanisha Yesu bado aliendelea kufanyia kazi nguvu zake hata alipokuwa anateswa tu kwenye mateso.
But the prayers that we make to Jesus, they determine
Lakini maombi tunayomwomba Yesu ndio yanaonyesha nguvu gani zitamwamsha Yesu.
the kind of power we activate in Jesus. Meaning that Jesus is all time ready to give.
Hiyo inamaanisha kwamba Yesu muda wote yuko tayari kutupa chochote.
He's all time ready to deliver.
Muda wote yuko tayari kutufungua.
He's all time ready to save.
Yupo tayari kutuokoa.
But what are you praying?
Lakini tunaomba nini?
What are you saying to him?
Tunamwambia nini?
Are you saying, save me from my challenges?
Unamwambia, je, niokoe kutoka kwenye changamoto zangu?
Stop me from going through my crosses.
Niache nisipitie msalaba wangu?
Remove me from this situation.
Niondoe kwenye hii hali?
Or are we saying, Lord, I'm a sinner.
Au tunasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Probably I deserve everything that I'm going through.
Ninastahili yote ninayopitia, lakini nisaidie, usiniache.
But help me. Do not leave me. Walk with me.
Tembea na mimi, nikuone uzuri wako, nione uaminifu wako, nione utukufu wako.
Let me see your goodness. Let me see your faithfulness. Let me see your glory. What are you saying?
Kitu gani tunasema?
What are you saying?
Tunasema nini?
Because if you're going through something as a Christian,
Maana kama unapitia changamoto kama Mkristo,
it is not as though a world person is going through.
sio kama ni mwanadamu mtu wa duniani anapitia.
Our crucifixion and that crucifixion of the world is not the same.
Mateso yetu, mateso tunapitia sisi na mateso ya watu wa duniani ni tofauti.
Our challenges and those challenges of the world are not the same.
Lakini changamoto zetu na changamoto za watu wa duniani sio hazifanani.
Their own may be to destroy them.
Yao inaweza ikawa ni kuwaharibu,
Their own may be to bring them down.
yao inaweza ikawa ni kuwashusha chini, lakini kwetu sisi, sema kwetu sisi ni kwa ajili ya lile taji ambalo linatusubiria, ni kwa ajili ya paradiso inayotusubiria, ni kwa ajili ya zile nchi ya ahadi tunayotusubiria, ni kwa ajili ya utukufu unaotusubiria.
But for us, somebody say for us, it's for the crown that is waiting. It's for the paradise that is waiting. It is for the promised land that is waiting. It is for the glory that is waiting. And this is what differentiates us.
Na hiki ndio kinachotutofautisha.
So instead of comparing ourselves,
Kwa hiyo baada ya kujifananisha na wengine, mtu anakuambia wewe Mkristo kakangu, mbona maisha yako yako hivi?
somebody say you're a Christian, my brother. Why is your life like this? Your life is like this is not as them.
Uambie maisha yako yako hivyo sio kwa sababu hayafanani na ya kwao.
Yours is to prepare you.
Yako wewe ni kukuandaa, kutengeneza imani yako, kutengeneza tabia yako,
It's to build your faith. It's to build your character. While theirs is to keep them limited forever.
ambayo wakati ya kwao wao ni kuwafanya wawe na vizuizi muda wote.
How do you know this? It's because every time you go through something, as a Christian, before you know I want to fast.
Mtatambuaje hayo? Ni kwa sababu kila wakati unapopitia kitu fulani kama Mkristo, kabla hujajua unasema nataka nifunge.
Before you know I want to look for God.
Kama hujasema namtafuta Mungu, nasema nataka kanisa elekea huko.
Before you know I want church. Before I know I want to pray. The Lord allows them so that to provoke us to come out of our Egypts and move to our promised land.
Mungu anaruhusu ili kutufanya tutoke kwenye ile Misri yetu na kwenda kwenye nchi ya ahadi.
And in this time we'll pray the most.
Na muda huu unatakiwa uombe, tuombe zaidi, tutafunga zaidi, tutaabudu zaidi, tutasifu zaidi.
We'll fast the most. We'll worship the most. We'll praise the most. Because why?
Kwa sababu gani?
It is the situation and the cross that has been allowed by heaven.
Ni ile hali na msalaba ambao umeachiliwa kutoka mbinguni.
But if it is not heaven that has allowed it,
Lakini kama hamna mbingu iliyoruhusu msalaba na utaupitia,
and you go through it, you walk out of church.
utaondoka kanisani.
Prayer and you will be two things different.
Maombi na wewe itakuwa vitu viwili tofauti.
Fasting will be the last thing you think about.
Kufunga ni kitakuwa kitu cha mwisho utakachokuwa unakiwaza.
When you see these signs, then you need to know this challenge is not from God.
Utakapoona ishara hizo, itabidi utambue hii changamoto sio kwa ajili yako.
Because the challenge from God
Maana changamoto kwa ajili yako,
has a tendency
changamoto kwa ajili yako ambayo imetoka kwa Mungu ina tabia kukusogeza wewe karibu na Roho Mtakatifu.
to bring you closer to Holy Spirit. Somebody say, my challenges from God,
Mtu aseme changamoto yangu kutoka kwa Mungu
they have a tendency to bring me closer to God.
ina tabia ya kunisogeza mimi karibu na Mungu.
That is wisdom for you.
Hiyo ndio hekima kwa ajili yako.
They have a tendency, they have a nature of bringing you closer to God.
Zina tabia fulani, zina asili fulani ya kutuleta sisi karibu na Mungu.
But if your challenges brings you to bar,
Lakini wewe kama changamoto yako inakupeleka uende baa,
if your challenges brings you to smoking and drinking,
au changamoto yako inakufanya ukavute sigara na kunywa pombe, au ikakufanya ufanye uzinzi zaidi,
if your challenges brings you to fornication, if your challenges brings you to fight people,
ikakufanya upigane na watu,
then maybe they are meant to destroy you indeed.
hizo kweli zimehakikisha kukuharibu.
But a true Christian will go through what other people go through,
Lakini Mkristo wa kweli atapitia kile ambacho watu wengine wanapitia,
will experience what other people experience.
atakipata kile kile watu wengine wanachokipata.
If Jesus was not spared from the cross,
Kama Yesu hakuachwa pale, hakuondoka pale msalabani,
even a true Christian will not be spared from the cross.
hata Mkristo ambaye ni wa kweli hatoachishwa kupita kwenye msalaba.
This is why Jesus says, they rejected me, they will reject you.
Hii ndio maana Yesu akasema, walinikataa mimi watakukataa na wewe,
They mocked me, they will mock you.
walinizomea mimi watakuzomea na wewe,
They persecuted me, they will persecute you too.
walinihukumu watakuhukumu wewe pia.
Jesus prepared us.
Yesu alituandaa.
He knew that nature for human flesh does not want the cross.
Alijua asili ya mwanadamu haitaki mateso.
He prepared us.
Alituandaa.
He says, whatever you saw they did to me,
Akasema yote mlichokiona vyote mmenifanyia mimi, watafanya hivyo kwenu pia.
they will do it to you. Whatever you saw me experiencing, you'll also experience.
Mtaona mimi kile nakipitia chote, nyie pia mtakipitia hivyo hivyo.
But he did not end there.
Lakini hakuishia hapo.
He said, take heart.
Lakini akasema jipeni moyo.
Take heart.
Jipeni moyo.
Somebody say, take heart.
Mtu aseme jipeni moyo,
Because I have overcome
maana mimi nimeshawashindia,
the world.
maana nimeshinda dunia.
Take heart.
Jipe moyo,
Because I've overcome the world.
maana nimeishinda dunia.
What does that mean to you?
Hiyo inamaanisha nini kwako?
I've been through what you're afraid to go through.
Anakwambia nimepitia hayo ambayo unaogopa kuyapitia.
I have experienced, my sister, what you're so scared to experience.
Nimeyapitia dadangu hayo ambayo wewe unaogopa sana kuyapitia.
I know what it is that you're afraid of right now to go through.
Akasema anatambua yale ambayo anajua wewe unaogopa sasa hivi kupitia.
I know the fear.
Anajua ule uoga wako.
I know the desire to run away.
Anajua matamanio yako kukimbia.
I know the urge to quit.
Najua unavyotamani kukimbia.
I know the voice to give up.
Najua kuna ile sauti inakwambia kata tamaa.
I know it is.
Anasema anatambua hayo.
I know what it is.
Anajua jinsi ilivyo.
I know what you're feeling.
Najua kile unavyojisikia.
But I'm not telling you to stop.
Lakini sikwambii uache.
But I'm not telling you I'm here to save you.
Sikwambii kwamba niko hapa kukuokoa.
I'm not telling you that I want you to go back to where you came from.
Sikwambii kwamba nataka urudi kule ulikotoka.
I'm not telling you to stop entering into the deep waters.
Sikwambii kwamba usiingie kwenye nchi, kwenye maji.
I'm not telling you to turn away from the cross.
Sikwambii ugeukie msalaba.
But I'm telling you, take heart.
Lakini nakwambia jipe moyo.
Take heart.
Jipe moyo.
Take heart.
Jipe moyo.
Meaning that remain strong in him.
Inamaanisha endelea kubaki mwenye nguvu kwake.
Keep pushing in him. Keep believing him.
Endelea kusukuma, endelea kumwamini, endelea kumwamini.
Keep trusting him. Because at the end of all this, there is a crown.
Maana mwisho wa haya yote kuna taji, kuna paradiso
There is a paradise that I don't want you to miss it.
ambao sitaki uikose.
Take heart.
Jipe moyo.
What is it that you're experiencing?
Ni kitu gani hicho ambacho unakipitia?
Somebody say, take heart.
Mtu aseme jipe moyo.
Say your name and say, take heart. Call your name.
Sema jina lako, ujiite na useme jipe moyo.
Is it marriage, that situation that you're going through? Say your name and say, take heart.
Kama ni ndoa, ni hali fulani kwenye ndoa inakupitia au kwenye ndoa yako, sema jiite jina lako na useme jipe moyo.
Is it finances? Is it customers that are not coming to your business? Say your name and say, take heart.
Au ni wateja waje kwenye biashara yako, sema jipe moyo.
Yes, touch your chest and say, take heart.
Shika kifua chako na niambie jipe moyo.
Is it family situation that is your cross?
Je, ni hali ya familia ni msalaba wako?
Say your name and say, take heart.
Sema jipe moyo.
Tell your name, take heart. If your name is not, say, no, take heart.
Jiite jina lako, jiambie kwa jina lako, jipe moyo.
Jesus didn't tell you, my daughter, hey, this is too much.
Yesu hakukwambia kwamba haya ni mazito sana, hebu rudi.
Go back. My son, I don't think you can go through this. Go. He says,
Mungu hakukwambia kwamba haya mwanangu yametosha, hebu ondoka.
take heart.
Jipe moyo.
Take heart.
Jipe moyo.
I'm aware of what you're going through.
Ninatambua unachokipitia.
I know you are scared.
Ninajua unaogopa.
I know the human nature in you is scared.
Najua hali yako ya kiasili ya kimwanadamu inaogopa.
I know the human nature in you is feeling humiliated.
Najua hali yako ya kimwili kama mwanadamu inaona kama vile imeaibishwa.
I know the human nature in you is feeling embarrassed.
Najua hali yako kimwili kama mwanadamu inaona imeaibishwa.
I know the human nature in you is feeling shame.
Najua asili ya kimwanadamu inaona aibu.
Like my sister says, look at me.
Dadangu anasema hapa, hebu niangalie.
I'm beautiful.
Mimi ni mzuri.
I'm nice, but no man.
Ninafanya mambo vizuri, lakini hakuna mwanaume yeyote.
Take heart.
Jipe moyo. Msalaba kabla ya taji.
Before the crown, flies must come.
Nzi lazima waje.
Before kings must walk in.
Kabla ya wafalme kuanza kutembea, kabla mamalkia kutembea kwenye biashara yako, kabla ya watu maarufu kutembea kwenye biashara yako.
Before queens must walk into your business. Before important people must walk in. Because my Bible tells me he lifts up the poor from the dust and from their ashes and make them sit with the kings.
Maana Biblia yangu inaniambia aliinua maskini kutoka kwenye mavumbi na kutoka kwenye mavumbi yao akawafanya wakae na wafalme.
The Lord that allows flies to come to your business is the Lord that will bring kings to your business.
Mungu aliruhusu nzi waje kwenye biashara yako. Ndio Mungu atakayeleta wafalme kwenye, na Mungu atakaleta mamalkia kwenye biashara yako.
Is the Lord that will bring queens to your businesses. Is the Lord that will bring crowns to your careers. Is the Lord that will bring testimonies to your life.
Atakaleta mataji kwenye kazi yako. Ataleta shuhuda kwenye maisha yako.
And those that are mocking you right now, they'll be the ones to say, cheer up, for your time has come.
Na wale wanaokuzomea sasa hivi watakuwa kwanza kusema shangilia, sababu muda wako umefika.
Forget me not.
Na kabla hujajua,
Yes. Even those when those flies are coming, you sing a song.
hata wale wadudu watakapokuwa wanakuja, wewe imba wimbo.
Thanks be to Jesus, who even allowed his flies to walk in.
Sema asante Yesu kwa kuruhusu hawa nzi waje kuniona.
Because he who created the flies
Maana wewe uliojenga hawa nzi ndio yeye aliojenga hata wale wateja.
is he who created the customer. And Lord, as I stand here, I will take heart in this business.
Na Mungu, ninaposimama mahali hapa, nitajipa moyo kwenye biashara, nitajipa moyo kwenye ofisi, maana ninajua haujaniita kuja kuniaibisha au kunifanya nishindwe, lakini kunipa tumaini,
I will take heart in this office. Because I know you did not call me to fail me, nor to disappoint me, but to give me hope. Hope for the future.
tumaini kwa ajili ya kesho yangu.
Somebody say, I choose to take heart.
Mtu aseme nimechagua kujipa moyo.
I choose to take heart.
Ninachagua kujipa moyo kuanzia siku ya leo na kuendelea.
From this message to go on, I refuse to look at my situation the same.
Ninakataa kuangalia hali zangu na kusema, maana msalaba ni muhimu kwa ajili ya taji.
Because the cross is necessary for the crown. What I'm going through is necessary for what I will be at.
Ninachopitia sasa hivi ni cha muhimu kwa ajili ya nitakachokuwa.
What I am enduring now is important for what I will become next.
Ninachovumilia sasa hivi ni muhimu kwa kile ambacho naenda kuwa.
Therefore, I choose to take heart.
Kwa hiyo leo nachagua kujipa moyo, maana ninajua hata kama napitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, maana wewe upo pamoja nami, na
Because I know, even though I go through the valley of shadow of death, I shall not fear evil, for he is with me, and his rod and staff, fimbo yake na gongo lake, comforts me.
fimbo yako na gongo lako vinanifariji.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Yes. The devil wants to tell you, you are not a Christian, that's why you're going through that.
Shetani anataka kuambie wewe sio Mkristo, ndio maana unapitia hayo unaopitia.